Ndio hii. Kipindi hiki mpaka mtoto mdogo, shikamoo baba, shikamoo baba nini? CCM oye! Aliyesimama mbele yenu ni kijana wenu, kada, mwamba, fundi, daktari wa siasa, Omari bin Ayubu Shomari Mohamed Kibao, mtoto wa Baleni, diwani mstaafu wa kata ya Kijitonyama, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya taifa jumuiya ya wazazi, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mafia mstaafu, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Pwani mstaafu, mjumbe wa baraza kuu la jumuiya ya wazazi taifa mstaafu, mjumbe wa mkutano mkuu CCM taifa vipindi vitatu mstaafu, kamanda wa vijana wa wilaya ya Mafia mstaafu, mjumbe wa mkutano mkuu wa Chipukizi mwaka 85 mstaafu. Kada si kada, kada si kada. Ndugu zangu, leo nimesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Nisimama mbele yenu ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sisi wote kuwa hapa salama. Lakini naamini bila Mwenyezi Mungu haya yote hayawezekani. Lakini la pili, ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi wajumbe. Kila mmoja wenu alikuwa na mambo yake ya kufanya, lakini leo ameyavunja sababu kuna ngondo hii. CCM oye! Nimesimama mbele yenu ndugu zangu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwaomba ndugu zangu mnichague kuwa mbunge wenu kwa miaka 5 ijayo. Hii kusimama mbele yenu leo ni mara ya nne. Nilifanya haya mwaka 2010. Niligombea nafasi ya ubunge nikiwa mdogo sana. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niliongoza kura za maoni dhidi ya marehemu kaka yangu mpendwa, Mwenyezi Mungu amrehemu na amlaze mahala pema peponi, Abdul Karim Shah Buji mwaka 2010, na nikaongoza kura za maoni. Mwaka 2015 niligombea tena. Bahati nzuri niligombea mdogo wangu Baraka Dau na wajira wangu Kipanga. Mwaka 2010 tulikuwa mimi, Baraka Kipanga alikuwepo. Yaliyotokea mwaka 2015 nyinyi wote mashahidi, na nyie mnajua kilichotokea. Nyie mnajua na mimi najua, na majahili walionifanyia mambo yangu pia wanajua. Maka al-insanu ala nafsin basira. CCM oye! Wanajua walioyafanya, kwa kuwa kila binadamu anaujua ukweli ndani ya nafsi yake, na sio maneno yangu, mashehe mtanisaidia, iko ndani ya Qur'an, al-insanu ala nafsin basira. Ndugu zangu, leo nimesimama tena mbele yenu kuwaomba kwa mara ya nne. Watu wanajiuliza, wewe Jembe unaomba kwa mara ya nne, una jambo gani? Katika akili ya kawaida kabisa, mtu yeyote ukimwambia kuna mgombea anagombea kwa mara ya nne, atafikiria mambo ya kubwa mawili. Atafikiria mambo makubwa mawili. Moja, atadhani mgombea huyu analo jembe kishachaji tena. Moja, atafikiria mgombea huyu labda kidogo dishi lake limecheza. Anakuwaje huyu mtu? Unapeleka posa mara ya kwanza unakosa, posa mara ya pili unakosa, posa mara ya tatu unakosa, posa mara ya nne tena humo umeng'ang'ana kama ruba. Lakini mtu wa pili anafikiria inawezekana bwana huyu ana jambo lake. Hapa ndio ndipo mimi ndugu zangu nimekuja kwenu kuja kuwaambia Omari Ayubu Shomari Mohamed Kibao, nina jambo langu na Mafia. Hapa mnisikilize vizuri. Mimi mzaliwa wa Mafia, nimesoma Mafia, kada wa Chama cha Mapinduzi wa muda mrefu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ninayo nafasi ya kutoka toka kidogo.
Nitatoka Mbeya, nitakwenda Arusha, nitakwenda Tanga, nitakwenda Dubai, nitakwenda Marekani, nitakwenda Uingereza. Na yaona ya wenzetu. Basi wakati mwingine nakaa nafikiria, jamani, hivi sisi huyo aliyeturoga nani? Tukamtake radhi kwa madhira haya tulionayo. So, haiwezekani kuendelea kuwa na madhira haya. Liko jambo haliko sawa. Lakini nikakaa nikatafakari, nikasema kumbe hakuna mtu wa kumlaumu. Wa kuwalaumu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anayejipiga mwenyewe halii, anayejipiga mwenyewe halii. Jumatatu kuna uchaguzi hapa. Jumatatu kuna uchaguzi hapa. Na nyie mnajua kwamba barabara kutoka Kilindoni mpaka Bweni mbovu, na mlikuwa na wabunge hapa 10, miaka 10. Alikuwepo Mbaraka, alikuwepo Kipanga. Miaka 10 ya ubunge wao, barabara kilomita 62.5 imetushinda. Kilomita 62.5 imetushinda kwa miaka 10. Kwa nini? Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa Ndagoni hakuna watu, si ndio nyie? Hakuna siasa safi ya CCM, hakuna ardhi. Nini shida? CCM oye! Shehe, haya ndio mashaka mlionayo, mnapata tabu bure tu. Chuma hiki hapa, mama huyu mwaka 2010 alikuwa bunge miaka 5, 15. Mliona uzuri wake, mkauona ubaya wake. 15 akaingia mdogo wangu Mbaraka, mkaona uzuri wake, mkaona ubaya wake. Wote tuligombea nao pamoja, kabaki nani? Si mie. Haya, nina gundu gani ndugu zangu wa Ndagoni? Kuna lipi kubwa? Nipeni na mie mnitazame kwa miaka 5 ijayo. Hata kama vichungu vichungu huonjwa, lakini wenyewe mnajua. Yaani kututazama tu unajua huyu mwamba. Hapana, si kweli? Asema maneno yenu. Leo Mungu atustiri. Unakwenda hospitali ya Kilindoni, X-ray haifanyi kazi. Kwa nini haifanyi kazi? Kuna diwani, kuna wabunge, kuna halmashauri, kuna mkurugenzi. Niwe mie mbunge, mimi Omari bin Ayubu Shomari Mohamed Kibao, X-ray hiyo haifanyi kazi, atabaki daktari wa wilaya pale. Jamani, simba hazai panya. CCM oye! Simba hajawahi kumzaa panya. Simba huzaa simba. Barabara ya kaskazini kilomita 62.5. Nao kashindwa, Kipanga kashindwa, ndio kweli wenyewe. Na lazima tufike tuseme ukweli. Ukimwonea haya mke ndugu huzai naye. Barabara imeshukuliwa pale uwanja wa ndege, imejengwa we, imeishia wapi? Kwa nani? Akili za kuambiwa changanya na nini? Leo kuna mashule hapa, mashule yamejaa ya Baba Samia, mashule ya COVID. Tanzania nzima shule zimejengwa za COVID 2019 na ngapi? COVID-19 yamejengwa mashule Tanzania nzima. Dr. Muda angekuwepo angejengwa, asingekuwepo angejengwa. Sio Tanzania nzima. Unajinasibia kwa jambo lipi? Umetoka sali la mwamba hapa, tuambie wewe umefanya nini? Tunaishia kutukanana tu. Sio wengine matusi hatuwezi. Watu waungwana. Waungwana wanasema mtwana muungwana lake.
Mtwana laki sokoni. CCM oye! Leo tulikuwa na naibu waziri hapa, tuna shule chungu nzima hazina walimu kwenye wilaya ya Mafia, kweli si kweli? Mnatakishwa eti kambi ya jeshi, kambi ya JKT. CCM oye! Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu, naambia muda umekwisha. Wanasema muda umekwisha, lakini naomba maswali. Bado mna vitu. Naomba maswali yote matatu ulizeni tu, siwe na hofu. Mtasema jembe tumemharibia, ulizeni, hata magumu ulizeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kukushukuru. Kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kuomba kura zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!